Ukimwangalia anadhihirisha kana kwamba yeye ni Muislamu wa kweli kweli, wal iman, na ni mtu mwenye imani ya kweli kweli, wa yukhfi al-kufr, lakini mnafiki daiman anaficha ukafiri, walhiqdi, na chuki alizokuwa nazo dhidi ya Waislamu. Ibadallah, yaqulu sha'ir, mshairi mmoja anasema, Abu Tayyib Almutanabbi anatuambia, wadhi nifaqi yurai nnasa mujtahida, siku zote mtu ambaye ana asili ya unafiki au mtu ambaye ni mnafiki, yurai nnasa mujtahidan, hujionyesha kwa watu kuwa ni mwenye bidii kubwa katika Uislamu, walakinahu wa huwa alkhasimu idha ma kana fi lkhulwa, lakini yeye ndiyo mgomvi wa kwanza anapotengana tu na Waislamu, anapokuwa peke yake, yeye ndiyo mgomvi wa kwanza dhidi ya Waislamu na Uislamu wenyewe kwa ujumla. Ibadallah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayatul munafiq thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Alama ya kwanza aliyoitaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha haddatha kadhaba. Munafiki sifa yake na alama yake kuu mojawapo, idha haddatha kadhaba, pindipo anapoongea husema uongo. Allah anasema katika suratul Munafiqun, pale anapomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaaka almunafiquna qalu, kumbuka ewe Muhammad, pindipo alipokujia wewe makafiri, qalu, wakasema, nashhadu innaka la rasulullah, tunakushuhudia ya kwamba wewe ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, lakini pia tambua ewe Muhammad, Mola wako mlezi anatambua ya kwamba wewe ni mtume wake na ni mjumbe wake. Wallahu yashhad innal munafiqina lakadhibun, lakini Allah tabaraka wa taala anashuhudia ya kwamba wanafiki ni waongo. Yatalaffadhuna ilaika bishahadati kadhiban wa riaa, wanatamka kwako wewe Muhammad ushuhuda wa uongo na riaa, watu waone kana kwamba wako pamoja na wewe, lakini hawako pamoja na wewe. Hakadha almunafiqun, hivyo hivyo ndivyo wanafiki walivyo. Idha haddatha kadhaba, pindipo anapoongea husema uongo. Jambo la pili, alama kuu ya pili ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisema, wa idha wa'ada akhlafa, na pindipo anapoahidi huenda kinyume. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi surati al-Baqara, anasema Allah katika surati al-Baqara, yukhadi'una Allah, hao wanafiki wanamkhadai Allah tabaraka wa taala, wanamfanyia uongo Allah tabaraka wa taala. Walladhina amanu, na wale walioamini, wama yakhda'una illa anfusahum, lakini Allah tabaraka wa taala anasema kuambia wanafiki, wama yakhda'una illa anfusahum, watambue hawazikhadai isipokuwa nafsi zao. Allah hadanganyiki na chochote. Ibadallah, waqala aidan jalla fi ula fi surati an-Nisa, Allah vile vile akasema katika surati an-Nisa, yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Wanafiki sifa yao kuu ya pili, wanafanya khadai kwa Allah tabaraka wa taala, lakini wasichokijua wa huwa khadi'uhum, lakini Allah tabaraka wa taala ndiyo mkhadai wao mkubwa. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, lakini pia vile vile wanafiki wanaposimama kuiendea swala qamu kusala, wanasimama hali ya kuwa wamekaa kiuchovu uchovu, uvivu uvivu, kana kwamba mtu hataki. Yurauna nnas, lakini sifa yao nyingine yurauna nnas. Allah tabaraka wa taala anazieleza sifa za wanafiki, Yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanajionyesha kwa watu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Fadaiman almunafiq, daima mtu ambaye ni munafiq huwa matendo yake yanaongozwa na riaa, kujionyesha kwa watu. Yurai nnasa fi salati, hujionyesha kwa watu katika swala zake anazoziswali, watu wanioneje, anaswali kwa sifa na kadha na kadha, haswali lillah. Fadaiman almunafiq laysa mukhlisan lillahi tabaraka wa taala, daim mtu munafiq mambo yake hafanyi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Yurauna nnas wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanaswali kwa ajili ya watu wawaone, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Allah tabaraka wa taala isipokuwa ni mara chache sana. Hakadha sifatu almunafiqin, hizo ndizo sifa za watu wanafiki. Ama sifa ya tatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameielezea akasema, wa idha tumina khana, pindipo pale anapoaminiwa munafiq khana, anafanya khiana. Munafiki si mwaminifu. Mnakaa pamoja, mnashare mazungumzo, mnakubaliana katika mambo, tattafiquna ala amrin ma, walakin huwa mudhabdhabina baina dhalik, la ila haulai wala ila haula. Mnakaa mnazungumza mambo, mnakubaliana katika jambo fulani, lakini munafiki siku zote ni mudhabdhabina baina dhalik, la ila haulai wala ila haula. Munafiki hayupo huku wala huku, yupo kote kote, anakula pamoja na nyinyi, mnazungumza naye pamoja, ni mwenzenu. Walakin idha kana fi lkhulwa huwa khasimun, lakini anapokuwa yuko peke yake, munafiki daiman ni mgomvi wenu. Munafiki ni mgomvi sana dhidi ya Waislamu. Idha raaita nuyuba al-asad bariza fala tadhunanna anna al-asad yabtasim. Mshairi mmoja anasema, idha raaita nuyuba al-asad bariza, pindi utakapoona meno ya simba yako nje, bariza yako nje, fala tadhunanna anna al-asad yabtasim, usidhanie kwamba simba huyo anatabasamu baada ya kukuona wewe, hana raha na wewe. Sio kaona mnafiki anacheka na wewe, anatabasamu na wewe, anazungumza na wewe, ukajua niko pamoja naye. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah anashuhudia ya kwamba wanafiki ni waongo, wanawadanganya waumini.
ALMUBAARAK- dawah Tv, Da'wa TV, mwanga wa Uislamu.